Bwana Mandela, umeweza kuona mwaliko wa iftari?
Mwaliko wa futari nimeusikia.
Unahisi kwamba
Ni mwaliko wa kidharau. Ni mwaliko ambao ni tuseme ni wa kinafiki.
Kwa nini unafiki? Hii si Ramadhani watu wanafuturisha?
Ramadhani na Young Africans na Simba ni vitu viwili tofauti.
Tofauti. Kwa hiyo mwaliko wa kinafiki kabisa.
Huu ni mwaliko wa kinafiki kabisa Young Africans. Na ujue Betha, Young Africans ni timu ambayo inafanana kama na kichwa cha mwendawazimu. Haiwezekani mmetoka kugombana juzi, hata bado hasira hazijaisha na bado maamuzi hayajatolewa
Hazijapoa na kupoa. Hajatoka. Dabi itakuwaje?
kuhusu janga la tarehe 8 lilivyotokea. Bado mambo yamesimama kupisha mamlaka husika TFF pamoja na bodi ya ligi kufanya maamuzi yaliyokuwa sahihi.
Sahihi. Ndio.
Leo wanatoa taarifa kwenye presi ya Young Africans kwamba tunawaalika viongozi wa Simba, benchi la Simba pamoja na wanachama na mashabiki waje kula futari Jangwani.
Katika iftari. Huenda labda lolote likatokea pale ukute ndo wakamalizana pale, wakasema jamani mtani kwa hivi na hivi.
Hivi mfano sasa mashabiki ndiye watu wanaoumia siku zote.
Ndio. Ndio.
Mfano wamewaona viongozi wao wa Simba kuelekea Jangwani kwenda kula futari kwa pamoja. Unafikiri tafsiri ya lile jambo litakaaje kwa mashabiki wa Simba?
Itakaa vibaya. Maana
Yes, kwa sababu kama kesi haijaisha ya kugomea dabi, leo mnakaa pamoja kwenye meza moja mnakula chakula.
Kufuturu.
Maana yake ni nini? Kwamba
Watahisi pia kwamba ulikuwa ni mchezo.
kwamba ni dalili tosha kabisa kwamba kumbe sisi mashabiki ambao tuko nje tunapigana wenyewe kwa wenyewe, wengine mpaka wamepoteza maisha. Kuna mchezaji wa Young Africans aliyotokea Mbeya, shabiki
Shabiki ndio yule mpaka alopigwa na shoti ya umeme.
aliyopigwa na shoti ya umeme uwanja wa Benjamin Mkapa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Amepoteza maisha kwa ajili ya mapenzi ya mpira. Leo Young Africans wanawaita Simba waende wakale iftari kwenye huu mwezi wa Ramadhani.
Wa Ramadhani.
Sasa huu ni kama unafiki fulani kuwafanya wana Simba au mashabiki wa Simba waendelee kuwachukia mashabiki wa Young Africans. Huenda wao wanaona kama kwamba tukifanya hivi huenda tutasameheana kwa kitendo kilichofanyika tarehe 8.
Tarehe 8.
Kumbe wanaenda kuongeza chuki na maneno mengine.
Chuki.
Ushauri wangu mimi kwa
Sio kwamba utazimi kwamba wanachukulia kawaida, yani ni kama wanamtaka mai wao kivyovyote vile.
Young Africans, yes, Young Africans wao wanachukulia kama ni kitu ambacho kwao ni cha kawaida, kwa sababu wao wanasema sisi tumeshamfunga mtani wetu zaidi ya mara 4 mfululizo.
Wamemkosa mpirani basi hata katika iftari. Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo na ndio maana wakachukua fursa tarehe 9 kuelekea kwenye uwanja wao wa Mo Arena kuwafata, na kwenye gari yao kwa nyuma wameandika tunamtafuta mai wetu.
Uwanja kule. Mo Arena ndio. Tunamtaka mai wetu. Ndio.
Zile ni dharau. Yaani Young Africans wanaleta dharau kwa Simba kwa mambo ambayo yanayoendelea.
Kwa Simba.
Kwa hiyo mimi Betha, Young Africans si kama anawachukia, lakini wapunguze dharau kwa Simba, kwa sababu Simba ni kikosi kikubwa mpaka sasa hivi kiko ndani ya ligi ya mabingwa shirikisho kimataifa.
Kwa Simba. Na bado inashiriki, ndio. Ndio.
Young Africans wameweza kutolewa mapema sana, wako nje, wamebaki ndani ya ligi ya NBC na FA.
FA. Ndio.
Wapunguze dharau wanapomuona mkubwa wao anawawakilisha kimataifa,
Wamheshimu.
wamheshimu, si wanamletea dharau na kumwandikia kwenye mabango, kwenye madaladala, tunamtafuta mai wetu.
Wanamtafuta nini?
Hizo ni dharau Betha. Kikubwa mimi nawashauri Young Africans, uongozi wote wa Young Africans, Engineer Hersi, wanachama, mashabiki, wapunguze vimdomo kamdomo, na ndio maana kuna wakati vimdomodomo vyao viliwaponza.
Kamdomo kutakuja vinawaponza.
Siwasemi vibaya, lakini viliwaponza. Walikaa kimya mpaka sasa hivi wamerudi nyumbani kwa ajili ya kushiriki ligi ya NBC.
Ndio.
Sawa? Kwa sababu ya nini?
Ndio. Kamdomo.
Kamdomo.
Mfano labda wangekuwa pale pap, labda una uongozi pale Simba, alafu mwaliko umekuja kutoka Young Africans, ungeweza kushiriki?
Mimi binafsi Betha, niseme ukweli wa Mungu, uwezo wa kwenda kushiriki kula futari Jangwani, mimi kama ningekuwa Simba pale, hilo swala ni gumu sana kwangu.
Gumu sana.
Kitendo cha kunitukana mimi, kuniandika kwenye mabango mai wangu, nilijisikia vibaya sana. Binafsi kwa mashabiki wa Simba nawapa pole kwa kinachoendelea mitandaoni, matusi, dharau, kejeli kutoka kwa msemaji wao wa Young Africans Ally Kamwe.
Ndio.
Kiukweli mwezi huu wa Ramadhani mashabiki wa Simba kwao ni mfungo mgumu sana, na ndio maana wengi sasa hivi wameshindwa kufunga kwa ajili ya kejeli za Young Africans.
Ndio. Za Yanga, ndio.
Wanashindwa kufunga kwa ajili ya kejeli za nani?
Za Yanga.
Za Young Africans. Kwa hiyo wapunguze dharau ili huu mfungo wa Ramadhani uweze kupita salama.
Salama. Ndio.
Inatosha.
Lakini
Sasa hizi za tunawaalika njooni mle futari Jangwani, haiwezekani. Hizi ni dharau.
muda wa kufuturu pia bado tutaweza kuona labda Simba pale wameenda kufuturu.
Tutaona saa 12 nafikiri tayari futari pale Jangwani itakuwa imesha, na nasikia wameangusha mbuzi, ng'ombe zimechinjwa chinjwa pale. Ni futari nzuri ya supu.
Ni mai wao wamewalika kwa maana ya kitu kizuri kama endapo ataenda.
Tutaona, nafikiri tutakuwa tuko live pale saa 12 kwenye futari ya Young Africans pale Jangwani.
Ndio.
Tutaona kama kuna viongozi wa Simba watajitokeza kwa ajili ya kwenda kula futari, basi
Tutakuja na taarifa pia nyingine zaidi.
tutakuja na taarifa nyingine kwamba ni viongozi gani ambao wameweza kushiriki kwenye kula futari.
Waliweza kushiriki. Ndio. Ndio.
Nafikiri niwape pole sana wana Simba kwa zahama hizi zinazoendelea.
Zinazotokea Young Africans. Basi sawa, mimi nikushukuru kwa muda wako kabisa.
Nashukuru, nafikiri tutakutana kipindi kijacho.
Kijacho. Sawa.